Tunapozima pa kusema kuwasha patakuwa kazi. Twende tuangalie mkitabu kya Mathayo 25:1. Tunasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alafu ufalme wa mbinguni utafananishwa na mabikira 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kukutana na bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye akili. Kwa sababu wapumbavu wakati walipotwaa taa zao hawakutwaa mafuta pamoja nao, lakini wenye akili walitwaa mafuta ndani ya vyombo vyao pamoja na taa zao. Basi wakati bwana harusi alipokawia, wao wote wakasinzia na kulala usingizi. Lakini saa sita ya usiku lilikuwa kelele, tazama bwana harusi, tokeni kukutana naye. Alafu mabikira wale wote wakaamka, wakatengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye akili, mutupe sisi ya mafuta yenu, kwani taa zetu zimezimika. Ndugu yangu, tusifananishwe na wale wanawake wapumbavu. Tusifananishwe na wale wanawake wapumbavu, tufananishwe na wale wanawake wenye akili. Kwa sababu hao wanawake watano walichukua taa yao wakaenda nao, hawakupakiza mafuta ya kutosha, hawakununua mafuta ya kutosha. Walikubali kwenda kumpokea Yesu Kristo, lakini walikuwa bado hawajajiandaa katika wokovu. Walikubali wakasema tunampokea Yesu Kristo, tunaenda kumpokea bwana harusi, lakini ndani yao hawakuwa tayari kwa kumpokea. Kwa sababu juu ya nini? Wangekuwa tayari kumpokea Yesu Kristo, hawangezima taa zao, taa yao hangezimika. Wale watano walikuwa wanakubali, walikwenda kumpokea, wakasema tunampokea Yesu Kristo, na wakajipatia nafsi yao mbele ya Mungu, wakasema Yesu Kristo tunamkubali na tunampokea. Lakini wale watano wapumbavu walisema tu tunaenda kumpokea Bwana Yesu Kristo, tunaenda kumpokea bwana harusi, lakini ndani yao walikuwa mbali na Yesu Kristo. Wakazima taa zao. Walizima taa zao namna gani? Ndugu yangu, kwa siku ya leo tunampokea Yesu Kristo, tunasema kweli nampokea Yesu Kristo. Na ndio maana Yesu Kristo aliwaulizaka wale wana wa Zebedayo, akawaambia mutakunywa kikombe ninachokikunywa mimi? Akawauliza tena, mutakunywa kikombe ninachokikunywa? Aliwauliza ni mara mbili au ni mara tatu. Kwa sababu unapompokea Yesu Kristo, ndugu yangu, we kubali chochote kitakachokutokea. Kwa siku ya leo watu wanazima Ukristo wao, wanazima wokovu wao kupitia jaribu, kupitia shida, kupitia mateso. Wakipitia mateso kidogo, wanakumbuka kabla hawajaokoka, wanasema tangia nilikuwa sijaokoka, nilikuwa mzuri, nilikuwa nakula, nilikuwa nafanya hivi. Wanakumbuka zamani. Wakipitia jaribu, wanasema kama wokovu njoo hivi, mimi nauacha. Wanazima taa zao. Wanakumbuka vya zamani. Mbona sikuwa na jaribu hii yote? Inatokea wapi? Wakipitia mateso, wakipitia magumu, wanamuacha Yesu Kristo. Ndugu yangu, tunapompokea Yesu Kristo, tukubali kumupatia kila kitu kietu kyote na tuchukue msalaba tumfuate. Tusifananishwe na wanawake watano, tufananishwe na wanawake wenye akili, kwa sababu wanawake wenye akili walisimama katika msimamo wao, walijua ya kusema Kinachotuleta hapa ni kumpokea bwana harusi. Hakuna mzaa. Shetani piga garagaza, hatuachi kumpokea bwana harusi. Shetani piga ua, hatuachi kumpokea bwana harusi. Wale ndio walisimama katika jaribu, hao ndio walisimama katika shida, hao wanawake ndio walisimama katika mateso yote, walisimama katika kila kitu kilichowafikia kibaya, walisimama. Hawakujali kutengwa, hawakujali kukanwa na watu, hawakujali kuachwa na watu, hawakujali watu watasema nini. Walisimamisha taa yao iling'aa. Ndugu yangu, kuzima taa ni kwepesi, lakini kuiwasha panalombwa peko tatizo, kuiwasha ni pagumu sana.